Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wa sallallahu wa baraka ala sayidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق النصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراط الله مستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. نويت التعلم والتعليم ونفع والانتفاع وفاد والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودلالة على الخير. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada na rahma kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam, tukiwa leo siku yetu ya darsa la tafsiri almuyassara katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake tukufu, tulikuwa tumemaliza sehemu ya kwanza katika sehemu tatu za hii sura yenye tumefikia Suratul Ghashiya. Tulizungumza Suratul Ghashiya inayo sehemu tatu. Tumekuwa tumemaliza sehemu ya kwanza ikizungumzia siku ya mwisho na hali ya watu wenye watapata hasara siku ya mwisho, watafika wenye kuwa na kwenye hali ya kudhalilishwa au kudhalilika mbele ya Haki Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya pili watakaokuwa siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ujuhun yaumaidhin naima. Ndio sehemu tulikuwa tumeishia katika darasa yetu iliyopita. Mwenyezi Mungu anasema na wale watakaokuja wenye uso zenye kuneemeshwa na neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uso zilizojaa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa katika, ukiwaona waona katika furaha, nyuso zao za bashiria furaha na neema nyingi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujuhun yaumaidhin naima, na kweli ni nyuso zitakuwa siku ya Kiyama zenye kuonesha bishara nzuri, zenye kuonesha ni watu hawana wasiwasi wowote, watu kuonesha watu wanaishi katika raha, wako katika furaha. Na hii ni katika sunnatu ya ulimwengu, ndugu zangu Waislamu. Kuna wale katika sunnatu ya ulimwengu tutakuta kuna wale wanaishi katika ma condition de vie au condition za maisha zilizokuwa vizuri, na waliokuwa wakiishi katika makondisio za maisha zilizokuwa za dhiki kiasi, utakuta hali zao hata za hali zao ni tofauti. Utakuta kama mwenye alikuwa akiishi katika kasr, baba yake ni kiongozi mkuu, utamkuta hata hali ya mwili wake ni mwili mzuri, ndani ya nyumba anaishi katika ubaridi wa klimatizere, akitoka anapanda magari za klimatizere. Unakuta jua haimupate kwa masaa 12 ya jua, jua haimupate isipokuwa uende saa nzima peke yake, saa moja. Tofauti na huyu mwingine. Huyu mwingine katika masaa 12 ya jua kwa siku, yeye anapigwa na jua huenda masaa 6. Wafanya kazi chini ya jua, maisha yake yote nyingi, maisha mchana wake mwingi inapitia yuko katika jua. Huyu na huyu mwenye anaishi ndani ya maklimatizere, taban ngozi zao hata za mwili zitakuwa tofauti. Basi na siku ya Kiyama hawa waliomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walioondoka katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakuwa ile siku nyuso zao zikiwa zenye kudhalilishwa, watakuja dhalili, uso zao zikidhalilishwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hao wengine ujuhun yaumaidhin naima, wao kawaona, utawaona kweli wana neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona kwenye nyuso zao au miili zao, utawaona mwili zao za bashiria furaha, za bashiria kheri, za bashiria afya nzuri, hawana wasiwasi yoyote. Ujuhun yaumaidhin naima.
Wanachuoni wanasema siku ya Kiyama kuna aina nne ya uso, kuna aina nne ya uso siku ya Kiyama. Uso ya kwanza ni wale watakaopewa kitabu chao katika mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, hawa watakaopewa vitabu vyao kipande ya kulia au mkono wao wa kulia, hawa watakuwa uso ya kwanza wataonekana. Taarifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema taarifu fi wujuhim nadrata naim, watakuwa hawa ukiwaona hali zao wako katika hali ya furaha. Kwa nini? Ni kabla watu hawajahesabiwa, wao tayari wamekuwa wamepewa kitabu chao katika mkono wao wa kulia. Yamaanisha nini? Yamaanisha wana bishara tayari, matokeo ya hisabu kwao itakuwa mazuri. Hii ni uso wa kwanza. Na uso ya pili, wanachuoni wanasema siku ya Kiyama ni uso iye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, anasema ujuhun yaumaidhin musfira dahikatun mustabshira, anasema ni nyuso ama ni uso yenye ukiwatizama ni uso yenye kutoa nuru. Hapo ni baada ya hisabu. Sasa uso ya kwanza ni kabla hisabu, unawaona wako katika hali ya furaha. Kwa nini? Kwa ile bishara ya kupewa kitabu chao katika mkono wa kulia. Na uso ya pili ni uso ambao ni wale watu utawa walishabashiriwa ni baada ya hisabu, baada ya hisabu ni walishabashiriwa kama ni watu wa peponi. Ujuhun yaumaidhin musfira dhahikatun mustabshira, utawaona huku wakiwa na bashasha nyingi, wakiwa kwenye furaha, kwa kuwa wametayari mizani, wamekwisha kuwa mizani yao au hisabu yao imetoka natija iliyokuwa positive, natija imekuwa ni kubashiria kama ni watu wa peponi. Na uso ya tatu wanachuoni wanasema ya siku ya Kiyama ni uso ya wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja katika hii Suratul Ghashiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wujuhun yaumaidhin naima, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa ni aina watu tatu, ni wale wenye watakuwa kwenye wamekwisha kuingia peponi. Ile kuingia peponi wamekuwa wameng'ara. Kwa nini? Kwa kuwa tayari wamekuwa pepo. Kwa kuwa watu wa peponi wote watakuwa wenye kuwa wenye wazuri. Sifa ya peponi, kila kitu ni kizuri, na yeyote atakayeingia peponi basi atakuwa sio hali yake hii ya dhiki dhiki ya kidunia, atakuwa katika hali nzuri, atakuwa kwenye kung'ara, sio hali ya kiwasiwasi ya kupigwa na jua ya dunia na matatizo ya kidunia. Leo mgonjwa, leo afya, leo alifurahi, kesho iko kwenye huzuni. Hizi zote huwa ni hali za kidunia, lakini peponi atakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Na uso ya nne wanachuoni wanasema ni hapo pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, aliposema ujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Hii ni uso ya nne. Ni uso gani? Ni wale wakiwa sasa peponi watakuwa kwenye hali ya kung'ara, yani kung'ara inaongezeka tena inakuwa hali ya juu zaidi. Kwa nini? Kwa kuwa tayari wamekwisha kumuona Mola wao, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuwajalia, amekwisha kuwapa taufiki ya kumuona. Sisi ndugu zangu Waislamu, aqidatu ya Ahlus Sunna wal Jamaa, aqidatu Ahlus Sunna wal Jamaa ni kuwa waumini watakaoingia peponi watamwona Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, khilaf tofauti na Mu'tazila. Wale wa Mu'tazila wao hawana uaminifu kama watu wataingia peponi watamuona Mola wao, watamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi kama aqida, kama sisi kama Ahlus Sunna wal Jamaa tutakuwa na fursa ya kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiingia peponi, tukifanya matendo au vitendo itatukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutuingiza pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni aina nne za uso za waumini siku ya Kiyama. Na hakuna, ndugu zangu Waislamu, na hakuna raha au utukufu kubwa zaidi ya peponi au raha iliyokuwa ya zaidi peponi kama utukufu ya kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile ndio ilikuwa raha ya hali ya juu. Baada yake nakuwa ni kuwa pepo moja na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wujuhun yawmaidhin naima lisaiha radiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lisaiha radiya, anasema kwa yale juhudi, kwa juhudi yenye mulikuwa mkiwa nayo hapa duniani, basi mutayaridhia yote huko peponi. Ulikuwa kiswali sala tano msikitini, utaridhia huko peponi wakati utaiona, utaridhia na hizo amali zako ulikuwa ukizitenda hapa duniani. Asai na sai hapa, ndugu zangu Waislamu, ni sai kwa maneno mazuri ya kumuridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sai hivyo hivyo ni kwa vitendo vizuri za kumuridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vitendo vizuri waishi navyo baina ya ndugu zako waumini, baina ya ndugu zako Waislamu, au baina ya ndugu zako naoishi nao katika mji wako, majirani wako. Hizi ni sai, yani juhudi. Na hizi juhudi, ndugu zangu Waislamu, ndio juhudi zinamjalia mtu kupata manzil, kupata daraja ya pepo. Yani hizi sai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lisaiha radhiya, hakika sai yenu au juhudi zenu mutadhiridhia duniani. Sehemu ya kuridhia juhudi, sehemu ya kuridhia vitendo ni peponi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja lisaiha radhiya, yani kuridhia vitendo vyote ni peponi. Mahali ya kuridhia vitendo ni peponi na sio hapa duniani. Lisaiha radhiya, yani yamaanisha utakapofika peponi utaona ile sadaka ulikuwa ukitoa, utaona ile sala ulikuwa ukitoa, hapo unaruhusiwa.